Asali inafahamika sana kwa umuhimu wake katika afya, lakini pia hutumiwa na walimbwende katika masuala ya urembo na utanashati. Na matumizi ya nta ya asali katika urembo hujulikana kama parafin wax.
Parafin wax ilitokana na kwa nyuki, asali ikitengenezwa. Zile mabakshishi za asali ikitengenezwa, ikitoka asali kabisa nyororo, kuna zile mabakshishi zake zinakwanga zinabaki. Na ziko na very high content of moisture, which is what we are looking at tukifanya hiyo parafin wax.
Kutokana na ukavu wa mwili, watu wengi huwa na mikunjo isiyopendeza mikononi, na wengi hutaka kuwekwa nta ya asali ili kulainisha ngozi mikononi na hata miguuni. Nta ya asali hupakwa kwenye sehemu iliyo na mikunjo, kisha karatasi hii hufungwa. Karatasi hii inasemekana husaidia kuipa joto nta. Kisha mikono huwekwa ndani ya mifuko hii.
This is a booty, inafanya hiyo wax yenye tumeweka kwa mkono ikue imelt. Then ikimelt ina melt kwa skin ya client. So hapo basi tunapata hiyo moisture, mafuta inaingia kwa ngozi. Then ikiingia kwa ngozi basi inasaidia ngozi kukua nyororo.
Asali ni dawa ya asili ambayo ina uwezo wa kukusanya maji kutoka ndani ya misuli hadi katika sehemu ya juu ya ngozi, na hivyo husaidia kuondoa mikunjo. Hivyo ni faida kwa mtu mwenye ngozi kavu. Asali pia ina uwezo wa kuua bakteria na kuvuta uchafu kupitia tundu za ngozi. Asali pia husaidia ngozi iliyoungua kwa jua kurejea katika hali yake ya kawaida na hata kung'aa.
Crack inakujanga juu ngozi yenyewe iko very dry, that's why it start cracking. But kama mguu yako iko na moisture basi iwezi anza ku crack. So hii treatment ni nzuri sana kwa wenye anapata hizo cracks za mguu. It's only dryness that makes the feet start cracking.
Kulingana na wataalam wa urembo, kujipaka mafuta, tena mafuta isiyokuwa na kemikali, ni moja ya mambo ambayo hufanya mwili wako kuwa nyororo na kukosa kuwa na mikunjo.
Mafuta ya coconut ukipaka kwenye ngozi hivi, hiyo huwa inapotea au upatangi iko juu kabisa, unasikia you are oily. Inakuanga inaingia kwenye ngozi kabisa. So ukimaliza hiyo treatment ukiwa nyumbani, unachukua ile mafuta ya coconut ile unajipaka vizuri, olive oil, the natural olive oil, unajipaka kabisa kwenye mikono zako zinakuwa soft.
Mbali na urembo, nta hii pia ni tiba kwa matatizo ya miguu.
Parafin wax pia ni tiba kwa wale watu wako na arthritis, yeah? Wanakuanga na shida ya joints zinakuwa stiff. Ni nzuri juu ukiwekwa hizo ingredients zenye ziko hapo ndani, yeah, zenye zimetengenezewa parafin wax is very natural, ni nzuri, inaingianga kwa joints, then inafanya joints iweze kufanya kazi haraka.
Pia mtindo huu wa urembo husaidia kuondoa weusi katika baadhi ya sehemu za mwili kama kwenye magoti. Lakini mlimbwende anashauriwa kuwa na subra, kwani huchukua muda kuondoa madoadoa meusi mwilini. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.